Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete ametoa ushahidi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu katika kesi ya kutapeliwa shilingi milioni 4 kwa njia ya mtandao wa WhatsApp. Kikwete ametoa ushahidi huo leo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Yusto Ruboroga, huku akiongozwa na jopo la mawakili wa serikali waandamizi Kishenyi Mtalemwa na Grace Mwanga, ambapo ameelezea jinsi alivyotapeliwa kiasi cha shilingi milioni 4 na mshtakiwa Innocent Chengula kwa ujumbe mfupi wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Shahidi huyo alidai kuwa Julai 26 mwaka 2022 saa 2 asubuhi, mshtakiwa Chengula alimtumia ujumbe mfupi wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp akijitambulisha kuwa yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo, ya kwamba ni Dr. Hassan Abbas. Hivyo alimuomba amsaidie shilingi milioni 5 kwa sababu alikuwa na shida wakati huo. Katika nukuu yake, shahidi Kikwete ameieleza mahakama ya kwamba mshtakiwa huyo alijifanya ni Abbas, yupo nchini Marekani kwenye uzinduzi wa filamu ya Tanzania Royal Tour pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Nisaidie shilingi milioni 5. Baada ya kuona ujumbe huo nilimsaidia nikiamini ni Abbas kwa kuwa pale Dodoma ni majirani na milango yetu inaangaliana na huwa tunasaidianaga. Akiendelea kutoa ushahidi huo, amedai kuwa kwenye profile aliyotumia mshtakiwa picha inaonekana ya Rais Samia na ujumbe aliandika akiomba pesa kwa ajili ya kutatua matatizo yaliyokuwa yakimkabili kwa kuwa yupo kwenye kikao amebanwa. Ridhiwani alidai kuwa wakati huo Abbas alikuwa katibu wa wizara hiyo, ambapo alikuwa akisaidiana matatizo mbalimbali yanapotokea jijini Dodoma ikiwemo kifedha. Akiendelea na ushahidi wake huo, alidai kuwa baada ya kuona ujumbe huo alielekea benki ya Exim tawi la Dodoma, ambapo alitoa fedha na kumwagiza Gema atume shilingi milioni 4 kwenye namba ambayo alitumiwa na mshtakiwa huyo, huku akiamini anayemtumia ni Abbas. Wakati nampa Gema kiasi hicho cha fedha ili amtumie mtu huyo aliyejitambulisha ni Abbas, nilimwambia ukishatuma nijulishe, na alipotuma alinijulisha, alidai Kikwete mbele ya hakimu Ruboroga wakati akitoa ushahidi wake. Baada ya siku chache kupita, alidai kuwa Rais Samia alimaliza ziara yake Marekani, ndipo Abbas alimpigia simu na kumuuliza kuna mtu ulimtumia pesa kwa jina lake. Alimjibu ni kweli, ndipo alimueleza kuwa ametapeliwa na mtuhumiwa amekamatwa. Shahidi huyo alieleza kuwa baada ya mazungumzo hayo alimtambulisha kwa askari polisi mwenye jina la Tunu, ambapo aliwasiliana naye, alimjulisha tukio zima, ndipo alipomwomba muunganishe kwa njia ya simu na mshtakiwa huyo ambaye alikiri kuchukua kiasi cha shilingi milioni 4 huku akiomba msamaha. Mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la kutumia jina la Dr. Abbas na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutumia laini ya mtu mwingine yenye jina la Asha Shabani Mkai. Katika kesi ya msingi inadaiwa kati ya Julai 8 ya mwaka 2022 hadi Julai 26 mwaka 2022 katika maeneo mbalimbali nchini, mshtakiwa huyo alitumia ujumbe wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp akijitambulisha kwa Ridhiwani Kikwete na Wallace Karia ya kuwa yeye ni Dr. Abbas. Pia mshtakiwa huyo anadaiwa kati ya tarehe hizo na maeneo hayo alijipatia kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi milioni 4 kutoka kwa Ridhiwani Kikwete pamoja na kiasi cha fedha kilichowekwa kwenye bahasha kilichotolewa na Wallace Karia. Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Septemba 11 mwaka 2023 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi, huku mshtakiwa huyo akirudishwa korokoroni. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.